Mungu pia ni wa gharama. Mwambie jirani, Mungu ni wa gharama. Mnataka niwafundisheni Kiingereza kidogo? Angalau na nyie muwe na Kiingereza. The anointing of Lord is very expensive. Unaweza kusema hivyo? Anointing of Lord is very expensive. Upako wa Bwana ni gharama. Mnanielewa? Kama hospitali wanauza yale makorokoro kwa gharama, sisi tunachokipata hapa kina gharama kuliko makorokoro. Huwezi ukanunua uponyaji wa Mungu kwa pesa. Na ndio maana kama tunaamua kuwapa watoto wetu sadaka, tuwape sadaka kweli, tusiwatanie tanie. Hizo za kutania tania, mpe akampelekee mangi, sio Mungu. Kwa Mungu mpe inayoeleweka. Hapo unanuna sasa.
ATOC means All Times Outreach and Training Church, Church, Church.
Leo tutaangalia jinsi ambavyo ile ile nia ambayo tulikuwa tukiangalia na mifano mbalimbali inavyoweza tena kutusaidia ikiwa ni njema na inavyoweza kutuletea madhara ikiwa ni batili. Tuangalie kitabu cha Ayubu sura ya 35 mstari wa 6 hadi wa 8. Tuone kilichoandikwa mahali hapo.
Ayubu 35 mstari wa 6 hadi wa 8, Biblia inasema, ikiwa umefanya dhambi, umefanya nini juu yake? Na ikiwa makosa yako yameongezeka, wamfanyia nini yeye? Ikiwa u mwenye haki, wampa kitu gani? Au yeye hupokea nini mkononi mwako? Uovu wako waweza kumuumiza mtu kama wewe, na haki yako yaweza kumfaa mwanadamu.
Bwana Yesu asifiwe. Tuparudie tuone. 1, 2, 3.
Ikiwa umefanya dhambi, umefanya nini juu yake? Yakiwa makosa yako yameongezeka, wamfanyia nini yeye? Ikiwa u mwenye haki, wampa kitu gani? Au yeye hupokea nini mkononi mwako? Uovu wako waweza kumuumiza mtu kama wewe, na haki yako yaweza kumfaa mwanadamu.
Yaani Mungu anapozungumza maneno kama haya kwetu, anatupa hekima. Na hiki ninachokifanya hakitamfaa Mungu bali kitamfaa naye nione. Kwa pamoja na kwamba katika kujitoa kwako unajitoa kwa Mungu, usije ukasahau kujitoa kwako kwa Mungu kunamfaa mwanadamu, sio Mungu. Nitolee mfano wa kawaida wa rahisi. Unataka kumpa mtu kitu. Usimpe mtu kitu kwa fikra fupi za kusema nampa Mungu, bali fikra zako zipevuke, ufahamu kwamba ninampa Mungu lakini kitamfaa mtu. Kama hicho kitu hakimfai mtu, usimpe Mungu. Kwa hiyo hata katika utoaji wa sadaka tunavyotoa, Roho Mtakatifu anasema na wewe, kitu hiki ninachoenda kutoa, nataka hivi umeme kwa wiki au kwa siku tunatumia uniti ngapi? Mimi nataka nichangie umeme. Mimi nataka ifedha angalau ikalipie maji. Nataka sadaka yangu hii angalau ikanunue sabuni. Nataka sadaka yangu hii angalau ikanunue kitu fulani pale kanisani. Ukitoa kwa jinsi hiyo, utoaji wako una nia iliyo thabiti, kwa sababu utatoa kinachofaa. Utoaji mbaya ni ule wa kusema nampa Mungu bila kukumbuka kwamba hicho unachompa Mungu kinamfaa mwanadamu. Unakuta maskini anaombaomba, unasema nikimpa maskini nimempa Mungu. Unachukua 100 unamdondoshea, unaondoka. Wewe moyoni mwako unakuwa na amani kwamba nimempa Mungu.
Lakini Mungu hali fedha. Mungu hana shida na fedha. Mungu hana mpango na chakula wala mavazi wala hana cha kununua Mungu. Unatakiwa ujue pamoja na kwamba nimempa Mungu kitu hiki kitamfaa mwanadamu mwenzangu. Sasa jiulize wewe kama mwanadamu, 100 inakufaaje? Kabla hujampa huyo Mungu unayesema unataka kumpa, jiulize, 100 mimi inanifaa katika lipi? Nitanunua Big G, nitashiba? Ukiwa na nia thabiti, nia itakupelekea kutenda kila jambo kwa makusudio ya mwanadamu. Dhambi zote kwa nini zinakatazwa? Zinaumiza wanadamu. Utafanya uasherati, utamwachia mzigo, unamtesa mwanadamu, sio Mungu. Sio utamuibia, utamwachia majeraha, utamwachia madeni, bado unamtesa mwanadamu, sio Mungu. Kwa Mungu anaposema acheni wizi, hana maanisha kwamba ukiiba unampunguzia kitu Mungu, anamaanisha kwamba ukiiba kuna wanadamu na waumiza. Hatuwezi kufanya jambo lolote bila mahesabu, maana Mungu wetu ni wa mahesabu. Usione wewe unapewa watoto 12, mwingine anapewa 5, mwingine 3, anafurukuta hawazidi, anafurukuta hawazidi. Mungu ana ufahamu mpana sana katika kukufanya hivyo ulivyo, na ndio maana ni makosa kuiga, kuhudumu kwa kuiga, kuhubiri kwa kuiga ni makosa. Kila haki haimfai Mungu, inamfaa mtu. Kwa zote sheria unazoziona zote zote zote, na anasema haitatanguka hata moja mpaka ukamilifu wa dahari. Zote zimewekwa kwa kusudi wanadamu tuishi salama, tusiumizane, tusiuane, tusitesane. Ndio maana unaambiwa msamehe. Usipomsamehe utamtesa sana moyo. Na heri mtu akupige kiboko kuliko asikusamehe. Fimbo ya kutokusamehewa inauma kuliko kiboko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Kwa hiyo katika kuwapa wahitaji pia usimpe muhitaji kwa zana fupi, kwa fikra fupi kwamba nimemsaidia, sasa naangalia anafanyaje. Huyu nishamsaidia mara 3, inatosha. Msaidie ukijua utamsaidia tena, kwa sababu Biblia inasema maskini hawataisha usoni pa nchi. Yaani unaona matajiri wote watoe pesa zao wagawie maskini wote, maskini wapate kitu. Bado Mungu ameapa hata milele maskini hawataisha. Kwa katika utoaji wako sema amezidi, nishamsaidia sana huyu. Amezidi. Yaani wewe ndio umezidi, maana wewe umesaidiwa tangu tumboni. Mpaka sasa hivi bado unalialia nini kwa Mungu? Si upambane. Maana hujiwezi hata wewe. Na ukiona umebarikiwa na kitu chochote, muulize Mungu, kwa nini umenipa hiki? Utasaidika. Watu wengi wanapoteza neema ya Mungu pale ambapo hawajui kwa nini wako hivyo walivyo. Ukipewa nyumba, muulize Mungu, kwa nini umenijengea hii nyumba? Utakuta kuna makusudi yake Mungu iwafae watu. Ukiona kwako wewe fedha inakuja nyingi, ujiulize tena, mwambie Mungu, kwa nini kwangu fedha inakuja nyingi? Kwa nini wengine hawajazipewa na wanafanya kazi kwa bidii kuliko wewe, tena ngumu kuliko wewe, tena wasomi kuliko wewe? Kila kitu wanakuzidi, lakini hawana neema ulionayo. Ukiona umeolewa, sema kwa nini Mungu Nimeolewa? Kwa nini Mungu nimeoa? Kwa nini Mungu umeniacha mpaka umri huu? Kuna kusudi. Usipojua kusudi utaharibu. Ndio maana utakuta mzee miaka 80, miaka 90 na anataka akanywe kahawa aongee matusi na vijana. Haelewi umri wake, kwa nini Mungu amemsaza mpaka pale. Kutokujua kitu Mungu amefanya katika maisha yako kutakufanya upoteze neema. Vile tusivyofanana ndivyo Mungu ametuumba ili achukue utukufu, kwa sababu kuna mambo ambayo anataka ufanye wewe yamfae mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unatakiwa ujiulize, mimi fulani, kwa nini nipo hivi? Mimi nina hekima lakini hela sina. Yule bwana hana hekima, hela anayo. Yule kule, mimi ndoa yangu vurugu. Yule kule ndoa yake safi, lakini na yeye kule kuna shida anayo ambayo mimi huku sina ile shida. Kumbe wewe umewekwa hivyo ili umfae yule, na yule yuko vile ili akufae wewe. Tungekuwa na shida zinazofanana tusingekaa pamoja. Tumekaa pamoja kwa sababu shida yangu anayeweza kuitatua ni wewe. Mungu ametukusanya pamoja ili tusaidiane kwa ukaribu. Mungu amejua shida yangu wewe ndio unaiweza kuitatua, ndio maana ametuweka pamoja. Angeona mimi shida zangu hapa hamna anayeweza kuzitatua, asingeniweka hapa. Angeona shida zako hapa hakuna uwezekano wa kutatuliwa, asingekuweka hapa. Kwa chochote unachokitaka kipo kwa ndugu yako. Mithali 17:17, rafiki hupenda siku zote na ndugu amezaliwa kwa siku ya nini? Kwa siku ya taabu. Kumbe ukifa wewe, tunaanza kutafuta ndugu. Wale waliovuta sigara, wale wale wanywa pombe, wale wale unaosema wewe ni washirikina, ndio tunawapigia. Halo, hatuna mamlaka na wewe. Kwa nini? Mungu ameweka ndugu kwa siku ya shida. Sema ndugu ni kwa siku ya shida. Kuna mtu hajaongea. Sema ndugu ni kwa siku ya shida.
Ndugu ni kwa siku ya shida.
Usije ukasahau hilo. Na ndio maana nasema usije ukajitenga na mtu mwenye damu moja na wewe, ndipo nuru yako itakapoangaza. Koka utalaanika. Walokole wengi wakishaokoka, ndugu wa damu ni mbwa, ni kunguru, hawafai. Lakini hata kama hafai, umepewa wokovu umfai. Hebu simama kama kuhani wake kwa maombi na dua mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo utakuja kuwa mtumishi wa Mungu, lakini pia utakuja kuishi ambavyo Mungu alitaka uishi, kwa sababu wewe ni pati yangu na mimi ni pati ya yule, na yule ni pati ya yule. Tukiungana hakuna awezaye kuzuia kitu chochote kisifanyike. Hivi hapa tukiungana kanisa litajengwa tena gorofa. Hapa tukiungana magari tunapaki nje. Hapa tukiungana hakuna kinacho. Kwa sababu gani? Neema unayo wewe. Miguu ni wewe, mikono ni mimi, jicho ni mzee Soteri, pua ni nani, hivyo. Kumbukumbu la Torati 15 mstari wa 11. Alafu mwingine asome mstari wa 10. Wa kwanza asome mstari wa 11 na wa pili asome mstari wa 10. 11 inasema, kwa maana maskini hawatakoma katika nchi milele. Sema milele. Ndipo ninakuamuru na kukuambia, mfungulie kwa kweli mkono wako nduguyo, mhitaji wako, maskini wako katika nchi yako.
Tena nasema maskini wako, kunafika mahali uwe na maskini wako. Daudi alikuwa na maskini wake, watu 400 wakamkimbilia, wakamwambia tutakufa, akamwambia kaeni hapa. Sulemani alikuwa na maskini wake, wakamkimbia, akamwambia kaeni hapa. Mama Sarepta alikuwa na maskini wake, akamwambia kaeni hapa. Watu wana maskini wao. Hapa anasema umkumbuke maskini wako, una maskini wako. Uwe na watu ambao kabisa unasukumwa na Mungu kwamba lazima nitamtembelea kwa mwezi angalau mara moja.
Kweli, wala moyo wako usisikitike
Usifanye nini? Usisikitike. Ehe.
utakapompa, kwa kuwa atakubariki Bwana Mungu wako kwa neno hilo katika kazi yako yote na katika kila utakalotia mkono wako.
Ndiyo. Kile utakachotia mkono wako kitabarikiwa kama utampa mtu muhitaji kwa kweli, sio kwa kuumia. Mungu kuna wakati atakuacha kwa sababu je, akikugusa ni maskini wangapi watalia? Hivyo ilivyo mtu aliyebeba moyo wa Mungu, nia ya Mungu, anajiungamanisha naye. Kujiungamanisha na Mungu ni kujiungamanisha na uhitaji wa watu. Anahitaji maombi, anahitaji fedha. Kitu gani unaweza wewe kwa hekima na ufahamu wa kimungu ukajua yule ni mhitaji, mwendo wake nao uona ibadani ni mhitaji, anahitaji maombi yangu yule. Bila maombi yangu yule Mungu anaenda kumkata, ni tawi lisilozaa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mtu wa maana. Yaani washukuru wewe kuzaliwa kwao, maana ni wewe utakayewafanya wao Mungu awathamini. Jiungamanishe na watu ambao hawana kitu. Na tukifanya karamu, waite wale ambao hawana kitu, ili wakila wasiwe na cha kukulipa. Sasa unamkaribisha mtu mmoja, akila akimaliza naanza nataka kulipia chochote kilichotumika hapa. Ita wale ambao akishamaliza kula hana tena cha kufanya juu yangu. Kuna mgeni alikuja hapa, akakaa hapo, tukakaa, akatukuta tunakula. Usimwite, mwite yule akishakula. Sana sana anakuachia tu vyombo uoshe. Na ukikaa vibaya na viatu anakuomba. Akamwambia viatu vyangu vimekatikia njiani kipindi nakuja kwako. Hauna kiatu kinachonifanya niende nacho. Huyo mwite. Bwana Yesu asifiwe. Hapo umejiungamanisha na nani? Alafu nikifundisha unaona kama sijui kama unaelewa. Yaani hiki ninaona kuumia ndio kuungamanika na Mungu. Wote waliojiungamanisha na Mungu ni walijiungamanisha na maskini, walijiungamanisha na wahitaji, walijiungamanisha na wagonjwa. Hawa ni wangu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni nuru, umenileta hapa. Nuru inaangaza, inaangaza gizani, inaangaza nuruni. Na nauliza tena, nuru inaangaza nuruni, inaangaza gizani. Anasema sisi ni nuru ya kanisa, ni nuru ya ulimwengu. Ni ajabu wewe unakuwa nuru kanisani, wakati ukienda gizani unakuwa giza. Unapaswa uwe nuru gizani. Ukiwa hapa unavaa vizuri, ukiwa hapa una kauli nzuri, ukitoka huko nje wewe ni muhuni. Yaani wewe umegeuza neno. Tunatakiwa tukienda huko ndo tuvae vizuri, tukienda huko ndo tuwe na kauli nzuri, maana sisi hatuangazi kanisani, sisi tunaangaza gizani, nuruni. Wote ni nuru, lakini gizani wanakuhitaji. Gizani wanahitaji hekima yako, gizani wanahitaji tabia yako, gizani wanahitaji mavazi yako, gizani wanahitaji hekima yako, gizani wanakuhitaji sana. Hapa ndani hatukuhitaji wewe uje na kinguo kipana kama Mama P, hatukihitaji hapa ndani. Hiki kinguo kinahitajika huko gizani. Ndio akikuwa sema I say nataka kuwa kama mama yule. Mbona mama yule amekaa sawa, maziwa yake yako nje nje. Ni mama yangu maziwa yako nje nje. Yule mama lakini hapana, anaanza kukuona wa thamani kwa sababu gani? Wewe ni nuru ya ulimwengu, wewe sio nuru ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu akiwa kwenye ulimwengu anapotelea kwenye ulimwengu. Akiwa nuruni naye ni nuru. Akiwa ulimwenguni ni wa ulimwengu. Huyu mtu sio nuru.
Ni tofauti, tuna lugha yetu. Hakuona wanafunzi wa Yesu waliambiwa hata usemi wenu unafanana na Yesu? Unafikiri wangesema wewe vipi wangeambiwa unafanana na Yesu? Walikuwa wana usemi kama Yesu. Na wewe uwe na usemi kama nani? Nikamwambia tunazinguana hapa. Usimchukulie poa. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitabu cha. Nafikiri ushachoka. Ili andiko nafikiri iwe la mwisho. Alafu baadaye mimi sinaga neno. Ndio maana tunamalizana, si ndio wapendwa? Sasa nasema aisee, mbona yanaendelea? Tunamalizana. Mathayo sura ya 26 mstari wa 6 mpaka 12. Katika nyumba ya Simoni mkoma, mwanamke mwenye kibweta cha malihamu ya thamani kubwa alimkaribia, akamimina kichwani pake alipoketi. Wanafunzi wake walipoona wakachukizwa, wakasema, ni ya nini upotevu huu? Maana malihamu hii ingaliweza kuuzwa kwa fedha nyingi wakapewa maskini. Yesu akatambua, akawaambia, mbona mnataabisha mwanamke? Maana ni kazi njema aliyoitenda. Kwa maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, lakini mimi hamnami siku zote. Maana kwa kunimwagia mwili wangu malihamu hiyo, ametenda hivyo ili kuniweka tayari kwa maziko yangu. Hii nayo ni kasumba nyingine katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Utoaji wetu una vipimo vya kibinadamu, na hiyo inafanya Mungu asihesabu kabisa utoaji wetu. Mungu anamsukuma mwanamke huyu atoe mafuta ya thamani kubwa akampake Yesu. Lakini wale mitume waliokuwa na Yesu wakaona hakuna haja mtu hata mmoja aliwahi kutoa sadaka ya kubwa kiasi kile. Tena sadaka yenyewe anaimimina juu ya mwili. Kwa hiyo wakaona wivu, wakaanza kupata shida kwamba bora ingeuzwa wakapata fedha. Lakini huyu alikuwa haangalii kwamba kina thamani gani, anaangalia kinachohitajika ni kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Kinachohitajika ni marhamu kwa Yesu. Na Yesu akaja akamwambia, huyu amenifanya hivi kwa maziko yangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaona wale mitume wote waligoma, wakakataa, wakaona ni upotevu marhamu kupakwa Yesu. Hii inatufundisha katika utoaji wetu. Naona kumpa nani Esther? Esther yule. Yule si mitumba tu yule inamtosha. Sasa yule Esther aligharamisha 60,000 za nini? Yule Esther yule mitumba inamtosha yule. Yule tukimpa tu kitenge chake cha 9,000, 11,000 sijui kile, tayari yule amesha wini. Kumbe Roho Mtakatifu anakuambia, kanunua cha thamani mpe Yesu. Sasa Esther, cha thamani cha nini kwa Esther? Bwana Yesu asifiwe. Usimbageni mtu katika utoaji. Bageni kile Mungu anasema, fanya kile Mungu anasema. Unaweza akaja muhitaji nyumbani kwako ukachukua 10,000 ukampa. Usikalili kwamba kila muhitaji atataka 1,000, kila muhitaji atataka 500. Hapana, angalia Roho Mtakatifu anakuambia huyu ni muhitaji wa aina gani. Mwingine ni malaika. Bwana Yesu asifiwe. Mariam ilikuwa ina thamani. Mariam ilikuwa sio ya kumwagwa ovyo. Mariam ilikuwa ina thamani kubwa, ni mafuta ya gharama. Kwa hiyo wakaonekana kwamba yale mafuta sio ya kumwaga mwaga ovyo.
Kama yale mafuta. Yesu mtu wa kawaida tu, huyu tunapiga naye kwa miguu, ana open shoes huyu. Tena alikuwa na katambuga zile za kigogo zile, yaani kiatu hivi cha tairi la gari kile ndio alikuwa nacho Yesu, gudi gidi gidi. Sasa huyu marihamu ya nini huyu? Ah, ila tu oh, Zakayo, si kwa upesi si nini, anatembea na makorokoro yake king king. Sasa huyu marihamu ya nini? Ndicho walipopiga huyu tunatembea naye huyu mtoto letu baridi yetu. Unaona thamani ya Yesu ni ndogo, maana si wanamwangalia kwa nje. Kwanza alikuwa na kanzu moja, usiku anafua, mchana anavaa. Usiku anafua, mchana anavaa. Ile ile. Kwa sababu unapompa Mungu uko unajiwekezea mwenyewe kwenye ghala yako, kuna saa itakurudia mwenyewe. Hakuna saa hata moja Mungu anaweza akatumia kitu chako. Kile unachopanda anakutunzia, afu kuna wakati unavuna mara 100. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hakuna.